Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya mtoano ama playoff, ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, katika nchi ya Tunisia, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha Klabu Africain wakiwa katika dimba la Olympic wakiwaalika Yanga Sports Club, ukiwa ni mchezo wa mkondo wa pili, kwa sababu tayari mchezo wa kwanza ulichezwa tarehe 2 katika jiji la Dar es Salaam na timu hizo Yanga pamoja na Klabu Africain ziliweza kutoa sare ya 0-0. Lakini kuelekea katika mchezo huu, lakini mshindi lazima apatikane ili Yanga aweze kufuzu, basi anahitaji kupata sare ya 0-0 na ukienda mikwaju ya penati waweze kushinda, ama kupata sare ya magoli yoyote ile, Yanga moja kwa moja atakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho kwa faida ya golini, ile goli la ugenini. Bila kusahau Yanga Sports Club akipata ushindi wa aina yoyote ile atafanikiwa kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kwa mujibu wa kocha wa Kipanga ameweza kuipa tahadhari klabu ya soka ya Yanga Sports Club ili kuweza kupata matokeo mazuri. Basi ameweza kuwapa ushauri kwa sababu Kipanga ni miongoni mwa timu ambayo ilikutana na Klabu Africain katika mchezo wa nyuma hapo na waliweza kupigwa bao 7-0 katika dimba hilo la Olimpiki lililopo nchini Tunisia. Kwa hiyo ameweza kuwapa ushauri kidogo Yanga Sports Club. Kocha wa Kipanga Sani Kitimbe anasema hivi, Yanga inachotakiwa ni kudhibiti Klabu Africain katika dakika 30 za kipindi cha kwanza, japo itapata upinzani kutoka kwa mashabiki wao wanafujo hadi kurusha chupa uwanjani, lakini Yanga wasizingatie, wao wapambane kutafuta matokeo. Huyo ni Hassan Timbe akiwapa ushauri Young Africa ama Yanga Sports Club. Kwa hiyo kwa upande mwingine ameweza kuwapa tahadhari, lakini kocha Nabi ambaye pia ameweza kuongea kuelekea katika mchezo huu, yeye anasema hivi tunatakiwa utulivu mkubwa wa kuzuia kucheza kwa nidhamu kubwa, kwa kuwa hatutaki kuwapa nafasi ya kukamilisha mashambulizi yao. Nafahamu wanaweza kuwatumia wachezaji wao mawinga wanaokimbia sana katika mechi hii ya marudiano ambao hawakucheza Tanzania. Huyo ni Nabi ambaye kwa upande mwingine ameweza kuambia wachezaji wake wawe utulivu na waweze kucheza katika test game vizuri. Kwa hiyo anaamini kwamba watakwenda kupata matokeo. E bwana, kama ni mwana Yanga unaamini Yanga itapindua meza Tunisia, hebu gonga like video alafu nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi mbele ya African ya Tunisia? Kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na Klabu Africain, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Mohamed Nasruddin El Nabi ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni Yacouba Songne. Yacouba Songne tunajua ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine bado ana majeraha, kwa hiyo kwa upande mwingine atakwenda kukosekana katika mchezo huu. Mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji Jumaa Shabani Soda ya Bemba. Jumaa Shabani ameweza kuachwa katika ardhi ya Tanzania. Hii ni kutokana na kupata majeraha akiwa mazoezini. Kwa hiyo mchezaji huyu atakwenda kukosekana katika ubavu ule wa kulia katika kikosi cha Yanga mbele ya Klabu Afrika. Hakika hili ni pigo kubwa sana kwa kikosi cha Yanga, kwa sababu ukimwangalia Jumaa Shabani ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa sana katika michuano hii. Kwa hiyo huenda angewasaidia Yanga kwa kupiga cross na kuzuia vizuri. Ndio hivyo ameachwa nchini Tanzania kwa sababu za kuwa majeruhi. Lakini mchezaji mwingine wa tatu wa kikosi cha Yanga Sports Club ambaye atakwenda kukosekana ni David Bryson. David Bryson ni fullback namba 3, lakini uwepo wa mchezaji anaofahamika kwa Joyce Lomalisa Mutambala unamfanya mchezaji huyu kukosekana katika mchezo huu wa Yanga Sports Club na ameweza kuachwa katika nchi ya Tanzania. Mchezaji mwingine ambaye ameweza kuachwa katika nchi ya Tanzania atakwenda kukosekana ni Yusuf Asmani. Yusuf Asmani ni mshambuliaji naye pia kwa upande mwingine atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Club Africain. Hilo ndilo pigo kubwa kwa kikosi cha Yanga kukosekana haswa kwa Jumaa Shabani Soda ya Bemba. Sasa wewe kama ni mdau wa Yanga unao nafasi ya kwenda eneo la comment katika ubavu ule wa kulia, aanze Dickson Job ama aanze Kibwana Shomari. Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.